Yes, another time and another story with Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide. Mara yangu ya tatu na enjoy sana kufanya interview na huyu dada. Usikasema mbona Schneider kila siku interview na Anjella yuko hapa na bado nitafanya naye sana. Anjella, mambo? Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Yeah.
Umekuja na style ya kusuka hivi.
Yeah.
Ushawahi kujaribu kunyoa?
Yeah, shuleni nilikuwa nanyoa.
Unaonekana vipi comment za watu wakikwambia ukiwa umenyoa?
Ah, kwa sababu tulikuwa tumezoeana. Unajua watu mmesoma kuanzia chekechea la kwanza mpaka la saba, form 4, kwa wanaona kawaida tu. Yeah.
Vipi lakini?
Safi.
Mshachangamka nayo I hope sasa hivi. Unaionaje?
Hivyo hivyo tunapambana nao jinsi ilivyo.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda.
Ngoma yako ya Kama imefanya vizuri kwenye audio na kwenye video pia imefanya vizuri. Ila hapa katikati upepo. Unahisi kwenye muziki wako sasa hivi?
Hapana. Haijaniharibia kwa sababu maisha ni kupambana. Vikwazo vipo, changamoto zipo. Ujue tu jinsi ya kupambana navyo. Yeah.
Najiuliza sana hali ilivyo pale Konde Gang. Kila siku mnaachia madude, kila siku mnapishana kwenye media tour. Umetoka wewe, ameingia, huyu katoka kaingia. Hali iko vipi pale?
Yes, Mungu atubariki. Tutakalolihitaji tukimuomba anatugawia. Yes.
So, kama mngepeana nafasi hivi bana, akitoka Harmonize kidogo apumzike baada ya mwezi, Anjella akitoka Anjella, Ibra.
Ah, ila kwa sababu zikitolewa zinaenda, acha zitoke tu.
Mapokezi ya ngoma yako yamekuwa vipi ya Kama kwenye upande wa video?
Namshukuru Mungu, wa mtaani wananiambia na pia hata kwenye mitandao ya kijamii pia naona. Kwa hiyo mimi namshukuru zinaenda sawa. Yes.
Ulitarajia hichi ambacho ulikipata sasa hivi tangu kuingia Konde Gang?
Hapana.
Why?
Kwa sababu si unafikiria, unaniambia kuhusu mimi kufika hapa. Sikuweza kufikiria, ila nilikuwa ninatamani. Ila sikufikiria kwamba nitakuja kukaa mahali fulani. Sikujua, ila Mungu ana yake. Yeah.
Na waja nao na yao.
Kwa kweli.
Mara mwisho tulifanya interview pale ulisema una miaka 19, watu walijaji sana kuhusiana na hilo. Nikasema mbona kama amedanganya umri, mbona kama ni mkubwa zaidi hapo, mbona kama ni mdogo zaidi hapo. Kwani Anjella naye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hilo?
Unajua uongo siku zote hauwezi ukadumu. Wataona kama wanabisha, ipo siku wataona. Kwa sababu kuna sehemu ambazo mimi nimeandika. Kwa hiyo nadhani pia wakiona wataamini. Sehemu ambazo siwezi nikadanganya nimeandika. Kwa hiyo zikija kuonekana mtandaoni wataamini.
Kwa hiyo sasa hivi mwambie kabisa una miaka mingapi sasa hivi?
19.
Ile ile.
Ile ile sibadilishi.
So hii sio kwenye muziki, ni kwenye cheti kabisa kuzaliwa.
Kabisa.
Ulichukuaje ile watu kwa attack zaidi kuhusiana na umri wako lakini?
Kwa sababu nimeona wasanii wengi wamebishiwa, kwa hiyo na mimi nimeona tu mimi ni nani mpaka nisibishiwe. Yeah.
Na wasanii wengi pia hawapendi sana kuweka umri wao hadharani. Wanaogopa labda hivi, wanaogopa mara vile. Unahisi ni kwa nini wasanii wengi hawapendi kuweka umri wao hadharani?
Bado sijawahi kulifanyia utafiti, lakini mimi nimeona kwa nini nidanganye. Yeah.
Harmonize ameweka kama mingapi hivi kwa kumuona?
Kiukweli bado sijawahi kukadiria. Sijawahi kukadiria.
Sema sasa hivi unavimba sana Anjella. Ni unavimba sana washikaji zako karibu wa zamani ambao walikuwa mnasoma wote, mnaenda wote kanisani. Kama unawavimbia hivi sababu ushapata tobo, watu wanakuona kwenye TV, wanakuona YouTube, wanakusikia kwenye redio, wanakuona kwa mbali na walinzi.
Hamna, mimi sivimbi. Afu watu wakiona walinzi wanaona kama sijui hatakiwi kusogea. Sawa, walinzi wanafanya kazi yao. Lakini akinifuata private sidhani kama ninaweza nikamvimbia kama ninamjua. Yeah.
Are you single bado?
Yeah. Bado siwezi nikachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Siwezi.
Ila DM zinajaa sana lakini sasa hivi. Masponsor, madanga.
Ah, sijalifuatilia hilo.
Why? Simu yako kuna mtu ana manage au?
Yes, manager yangu.
Kwa message zote zinazoingia ndio anaruka nazo.
Sasa hapo ndo tujue yeye anaweza kakataa labda anazipitia au anaweza kaa kweli azipitie, lakini mimi sifuatiliagi sana.
Hapa mambo yametokea mengi, sijui Kajala, Paula, umejifunza nini au una comment gani kuhusiana na yalotokea?
Kiukweli ni kumshukuru Mungu kwa kila linalotokea. Wanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mimi ningemshukuru Mungu kwa kila jambo. Yes.
Yani nataka nijue yani wewe umejifunza nini zaidi? Ukiachia mbali kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kuna kitu ambacho ujifunza Kajala na hisi mpo nani Paula mpo kama umri sawa hivi, umejifunza nini pale?
Siwezi kulijibu.
Au ungetokea wewe ungekutokea ungefanyeje?
Ndio nasema ningemshukuru Mungu kwa kila hatua niliyopiga. Kwa sababu ile ni hatua.
Hauna
Kwa hiyo ningemshukuru tu Mungu.
Ubatie kukaa naye lakini.
Hapana.
Kajala
Sikubahatika ila kuonana tu hivi. Tuna.
salimiana, ulikuwa unamuita mama eh?
Yeah.
Mbona kama hapo una sita sita kusema?
Kwa sababu ni hayanihusu.
Hakuhusu. Jamani. Wewe inalokuhusu lipi?
Video kama imetoka na wasubiri, na waisubirie kazi nyingine inakuja.
Tumeiona.
Kazi yangu mimi ni kurekodi na waletea na warekodia. Sije nikamwaga siri ya jeshi ya kambi hiyo.
Sema
No, ila wajiandae kwa sababu na rekodi nyimbo ambazo Watanzania na mashabiki zangu wataburudika kiukweli. Yes, kwa sina muda wa kukaa kufuatilia mambo ambayo. Yeah.
Okay, chochote labda cha kushare na msanii wa kike ambaye naye bado ana hustle kama ulivyo hustle wewe mpaka sasa hivi amepata ametoboa, ungependa kumwambia nini?
Ni kupambana bila kukata tamaa. Watafika. Yeah. Yeah.
Sawa, mia mia.
Asante.
Umetisha.